Mstari wa 23 umetuambia namna gani? Umetuambia, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahia. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Mwana mpotevu alipotoka kule alikula na nguruwe, akienda kwa baba yake, moyoni alijipea position ya mtumwa. Position masomo yako inayokupea sio position mbingu inayokupea. Position unaopewa na bidii yako sio position unaopewa na neema ya Bwana. Alipotoka kule kwa nchi ya mbali, alijipea position ya mtumwa, akaambia baba yake, hebu turudi pale nyuma kidogo tu tugusie hili mstari wa ngapi? Akaambia baba yake, sifai kuitwa mwana, sifai kuwa mwana, wacha tu nikuwe mtumwa. Kuna position za watu hapa zitabadilika, maana unategemea masomo yako. Ukitegemea neema, kuna position utapewa ambazo si za kawaida. Sema amen. Na alipokuwa anatoka kukula na nguruwe akielekea kwa baba yake, akamwambia baba, naomba unipe position ya mtumwa, lakini mbingu kuna position imekuwekea. Naomba kabla Disemba, position ambayo umewekewa, pokea hiyo neema. Inua mkono, sema Jehova, position ambayo mbingu imeniwekea, iachiliwe kwako, iachiliwe kwako. Pokea hiyo neema. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody say amen. Geukia aliye karibu nao mwambie jirani, mwana mpotevu alipotoka kukula na nguruwe akielekea kwa baba yake, moyoni mwake akasema, sistahili kuitwa mwana, naomba unifanye mtumwa. Lakini alipofika kwa baba yake, baba akakataa kumpea hiyo position. Position uliyopewa na wachawi, naomba mbingu ikatae, mbingu ikatae. Position uliyopewa na walimu kwa ajili ya masomo yako, neema ikupee position nyingine. Pokea hiyo neema, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Inua mkono useme, Baba, kwa jina la Yesu ninakuamini, unaweza nipea position ambayo masomo hayawezi, position ambayo wachawi walionipea, naomba mbingu inipee position nyingine. Pokea hiyo neema, sema yes. That's why the Bible says, from one glory to another will I take my people. May the Lord take you to another level. That's why the Bible says, when the enemy shall come like a flood, the Spirit of God will lift up your standard. May the year 2021, the Spirit of God will lift up your standard, will give you your real position. Kataa position za wanadamu, kataa position eti kwa sababu huku unashika pieces, kwa sababu huku unajua biology, dunia ikakupea position fulani. Mbingu ikupea position, mbingu ikupea position. Sema yeah! Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Alipofika kwa baba yake, ngeukia mnamwambia, alipofika kwa baba yake, baba mstari yake akakataa hiyo position ya mtoto wake awe mtumwa. Na kataa hautakuwa mtumwa. Akataa hautakuwa mtumwa. Na kataa hautakuwa mtumwa. Ndio maana Suleimani anasema, niliona mbaa chini ya jua, nikaona mtumwa anatembea juu ya farasi, na nikaona wakuu wakitembea na miguu. Saa imefika tuchukue position zetu. Your season has come. Your time has come. Tell your neighbor, my neighbor, I am ready now to take my position. Haijalishi umetoka kwa nyumba ya laana, unapojirudia na kumrudia Baba, anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Jioni ya leo tunamsogelea aketie katika kiti cha neema. Tunasogea mbele ya uwepo wake, tunasogea mbele ya kiti chake cha neema. Huwezi ukamsogelea Jehova.
Hakuna mtu alimshughulikia, sema yes. Hakuna mtu alimjali, sema yes. Aliwalisha nguruwe, lakini hakuna mtu alimulipa. Lakini saa ikafika, saa yako imefika. Hautapewa position physics iliyokuchagulia, hautapewa position wachawi wa kwenu waliokuchagulia. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, nakataa position niliyopewa na wachawi, position tuliyopewa na watu wa fitina, position tuliyopewa na watu walio kinyume chetu. Sio zile position mbingu